Wewe ni Mungu wetu, Mungu anayetupenda, Mungu anayetuwazia mawazo mema. Tunakuhitaji Bwana ukatawale mahali hapa. Tunahitaji Yesu kashuke mwenyewe sahihi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunaalika uwepo wako na nguvu zako zikatawale tena. Tumekusanyika kwenye msiba huu, tunahitaji Bwana ukae faraja, tunahitaji Mungu ukasimame mwenyewe, ukajidhihirishe mwenyewe majira haya. Kila aliyehudhuria maeneo haya namsogeza mikononi mwako ya Bwana Mungu, kasimame mwenyewe. Yesu, kaachilia uweza wako na nguvu zako, kabidhi mikononi mwako ya Mungu, ukasimame mwenyewe kwa uweza wako katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa hapa, bali uweza wako Mungu ukatawale tena siku ya leo, hatua zote zilizokusudiwa zikatendeke. Kila roho za kipepo zilizojipanga katika ulimwengu wa roho zote naziendea kinyume katika jina la Yesu. Wakuu wa anga hili, wakuu wa hali ya hewa, wakuu wa ardhi hii, walio kinyume na Mungu aliye hai, katika jina la Yesu natangaza utawala wako ukashuke mahali hapa. Natangaza uwezo wako ukashuke mahali hapa katika jina la Yesu. Kila mabe bali mema yakajidhihirishe mahali hapa katika jina la Yesu. Tunatarajia faraja, tunatarajia ushindi.
Litaoza tu. Mwisho wa siku anaondoka kama alivyokuja, kwa sababu ubinadamu wa mtu upo kwenye roho, haupo kwenye mwili. Mwili huu ni mavumbi ambao huo tutauacha hapa, na vitu vyote tulivyo navyo tutaviacha hapa. Nini kinatakiwa kwa mwanadamu ambacho natakiwa jifunze? Kama hapa sisi tunasafiri, wenyeji wetu uko mbinguni. Kitu muhimu ambacho kinatakiwa kwa mwanadamu, kwanza uelewe kwa nini uliwekwa kwenye hii dunia na unatakiwa ufanye nini, na huko unakoelekea unatakiwa uandae maandalizi gani. Hivi ninavyoongea, kuna watu ambao hawana sehemu ya kulala, wanalala nje, wanalala kwenye majalala kwa sababu hawajaandaa maeneo, hawana nyumba, hawana majengo. Kwa hiyo hata kwenye ulimwengu wa mbinguni ni hivyo hivyo. Tuna watu ambao wako kwenye hii dunia, lakini tayari mbinguni wameshaandaa makao au wameshaandaliwa makao, lakini kuna wengine wapo kwenye hii dunia, mbinguni hawana makao. Kwa hata wakifa leo wataenda majalalani, na nitakuonyesha hiyo jalala ambalo liko kule mbinguni. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo sura 20 na mstari wa 10, milele nikaiandae vizuri. Na alipofika kule, kesho yake kaandaliwa. Wako watu ambao wamekubali wadharauliwe leo, lakini kesho yao iwe ya baraka. Tuko hapa tunahubiri Injili, tumekubali tuchekwe leo, tuonekane walokole ambao hawana maana, walokole ambao wamechanganyikiwa, lakini tumeandaa kesho yetu ya milele ambayo hiyo itakuwa na baraka, ambayo hiyo itakuwa na furaha tele, ambayo hiyo haitakuwa na majuto. Yesu anasema kwenye Yohana 14:1, anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Baba niamini na mimi, kwa sababu nyumbani mwa Baba mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali ili mimi nilipo nanyi muwepo, maana nitakuja kuwachukua. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo Yesu ameandaa wale wote waliomwamini Yesu, tayari milango iko wazi, hawataingia kwenye ziwa la moto, wataingia kwenye majengo mazuri mbinguni. Oh, haleluya! Ninaiona furaha kwa watu ambao wamemwamini Yesu, naiona furaha machozi, nasikia kuhuzunika kwa watu ambao bado wanaiona hii dunia ni ya kwao. Hao nawasikitikia ambao wameendekeza uovu, ambao wameendekeza mabaya, walioendekeza vilevi, walioendekeza bangi, walioendekeza zinaa, wamemsahau Mungu wao. Maandiko anasema mimi ni Mungu niliyesema, wala sitaweza kutangua. Kama wanadamu wameniacha, iko siku yao moja ambayo hiyo hautaweza kujitetea. Maandiko yanatuambia ya kwamba kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi kwenye hii dunia, lazima atatoweka tu, kama alivyo mzee huyu ataweka kutokea. Usijizani utabaki kuwa mzima. Unaweza ukamcheka leo, unaweza ukamdharau leo, lakini kifo kinakuja, kinakufuata mlangoni. Yamkini vinavyoongea utasikia kesho mwingine kadondoka. Nataka nikupe tahadhari ya Ni wakati wa kunyenyekea, umrudie Mungu aliyekuumba. Maana miaka yako inahesabiwa. Maana siku ile sura 14 mstari wa 7 anasema siku za mwanadamu nimeshaziamuru mimi, nikisema leo aondoke, hata padri aje hataweza kuzuia, hata aje askofu hataweza kuzuia, hata mimi mchungaji siwezi tena. Na ndio maana tuliomba, lakini Bwana akasema mzee namchukua, niwe takavyokuwa kwako, utachanja chale nyingi kujizuia na kifo, lakini hicho kizuiliki. Mungu akisema leo nakuondoa, unaondoka leo leo. Tengeneza kesho yako mama, tengeneza kesho yako baba, tengeneza kesho yako kijana ambao unanisikiliza majira haya. Mungu anasema mwili nilioumba sio mwili wa kuvutia ugoro. Huo mwili aliofinyanga Mungu sio mwili wa zinaa. Huo mwili aliofinyanga Mungu sio mwili wa kuvutia bangi. Lazima ubadiliko, mgeukie Bwana. Lazima ubadiliko, mgeukie Mungu aliyekuumba. Bwana anakuita, anasema mama, umejificha wapi? Hebu rudi uelewe hii dunia sio ya kwako. Haleluya, haleluya. Wengi tulikuwa na kiburi kama wewe, wengi tujifanya tumechizika kama wewe, tukajidunga masindano kama unavyojidunga, tukavuta bangi mpaka majani yake, lakini baadaye tukagundua, tukasema wote ni upumbavu, tukasema wote ni ujinga. Tutadunga mpaka lini? Mwisho wa siku kifo kitakudunga vile vile, na hiyo bangi haitakusaidia, na huo uchawi hautakusaidia, na huo ulevi hautakusaidia. Leo watu wanauana ovyo kwa sababu ya majengo tunayoona. Unaua na unakufa. Maandiko anasema atakayemwaga damu ya mtu na yeye damu yake itamwaga, atakayeua mwenzake na yeye atakufa vile vile. Watu wanajivunia uchawi, hawajui kwamba watakufa. Walikuwepo akina Herode waliokuwa na ndumba, walikuwepo akina Firauni ambao ndio akina Farao waliokuwa na uchawi uliokuburu, lakini mwisho wa siku akadondoka, tukawazika chini. Na wewe zamu yako inakuja. Hatuwe na kiburi kama cha Farao. Utakufa tu mama, utakufa tu baba, utakufa tu kijana. Sio majira ya kupuuza, ni majira ya kumrudia Mungu wako. Yesu anasema mimi ndiye mlango, yeyote aingiaye kwangu hatatoka nje kamwe. Yesu ndiye mlango wa kweli, na yeye ndiye aliyeenda kuandaa mazingira. Bila Yesu huna mbingu, bila Yesu huna mbingu, bila Yesu huwezi kuiona mbingu. Acha udanganyike, lakini ukweli ndio huo. Yeye ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho. Akasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Ukimwamini Yesu, milango ya mbinguni imeshafunguliwa, unakuwa salama. Sema amen. Kumwamini Yesu. Biblia inasema pale kwenye ule msalaba ambako Yesu alikuwa anasulubiwa, kulikuwa kuna watu wawili ambao leo tunao duniani. Mwingine umekaa naye hapa, jamaa lingine lilikaa kushoto, lingine likakaa kulia, likasema mimi namwamini Yesu. Yesu nikumbuke kwenye ufalme wako. Yesu akasema kuanzia leo mbingu ni ya kwako. Lingine likasema Bwana achana naye, Yesu kafiri, achana naye, hana maana kabisa, ameshasulubiwa huyu. Likaanza kupuuza. Yesu akasema jehanamu ni ya kwako. Tiketi zikatolewa pale pale. Wale waliomwamini Yesu tayari mbingu zikafunguka, waliomdhihaki Yesu jehanamu wakaikuta. Kama leo na dhihaki Yesu, jehanamu ni ya kwako, wala hiyo haitapingika tena. Yeye ndiye aliyejitoa kwenye dunia. Anasema mimi nimeandaa mlango mbinguni. Hakuna nabii mwingine. Hata kina Musa walinyamaza kimya, wakasema mbingu hatuzijui jinsi zilivyokaa, hatuelewi tunakwenda tunaenda wapi. Lakini Yesu anasema ninaondoka, naenda kuandalia mahali. Kwa hiyo wale waliomwamini Yesu tayari wana eneo lao ambalo Mungu ameshawaandalia. Kwa hiyo ukiwa na Yesu usiwe na shaka. Kama umemwamini Yesu, mwanangu, usiogope, kwa sababu mbingu ziko wazi, kwa sababu milango iko wazi. Usitishwe na wale akina Farao wa leo wanaosema usiende kanisani. Wewe tia bidii kwenda kanisani, kwa sababu hapa sio kwako. Mwabudu Mungu kwa nguvu zote, mtukuze Mungu kwa nguvu zote. Hata ukichekwa leo, na sisi tutamcheka kwenye ziwa la moto. Sema amen. Lazaro alimcheka yule tajiri, anasema naomba unipe maji kidogo, nasikia kiu. Lazaro akasema wewe ulinituma duniani, hapa mbinguni mimi ndo bosi. Ninaelewa kabisa, mkini hata mzee kuna mazingira alikuwa anaishi, labda yale yaombaomba sana. Na wengine wakampuuza, wengine wakamtupilia mbali, wakamwona hana maana.
Watamsema anavyotaka wao, lakini ole wako wewe uliyepuuza mtu wa Mungu, maana maandiko yanasema akipandacho mtu ndicho atakachokivuna. Kama ulipuuza leo, utakapoenda kwenye mlango wa mheshimiwa mzee wa siku, na yeye atakupuuza, anasema toka sikujui. Kwa tunaishi maisha ya kudharauliana, tunaishi maisha ya kutosaidiana, tunaishi maisha ya roho mbaya, kutopendana. Watu wakiwa wanaumwa hasogei mtu yote, lakini siku mtu akifa ndio utajua kumbe huyu mtu alikuwa na ndugu, kumbe alikuwa na familia, kumbe alikuwa na watu. Lakini jiangalie, mtu akiumwa anateseka mtu mmoja. Nakumbuka mzee mama mmoja yuko hapo sio mama Amina, ndio alikuwa anahangaika naye, anazunguka huku na huku. Mzee kama hana watu. Kati ya wachungaji waliojilipua, mimi ndio mchungaji niliyejilipua kwenye dunia, kwa sababu nakufa huku natembea. Siangaliagi sura ya mtu, kwa sababu nilikufa alafu bado naendelea kufa. Kwa hiyo sitishi na kifo, kwa sababu natembea nikiwa nimekufa. Na historia kali sana, huwezi kuielewa. Wakatupa wakaweka pembeni, hana maana kabisa huyu, weka kando. Leo watu wanasogea. Lazima uangalie maisha unayoishi. Leo ipo, kesho haipo kwako. Tuishi maisha ya kuthaminiana, tuishi maisha ya kusaidiana. Hapa sio kwetu. Nimeshuhudia maeneo mengi. Mimi nimeanza kuhubiri Injili 2008 mpaka leo bado kijana. Napiga Injili. Wanakufa watu, wanauawa kwa sababu ya mali. Mtu anarithi mali leo, anakufa kesho. Angalieni majengo yote ya kifahari, kama wanaokaa ndani ni wenye majengo waliojenga, utakuta ni warithi. Maana yake alijiwekeza kwenye mali, akaacha kujiwekeza kwa Mungu aliye hai. Laiti ungejua kwamba unapita, ungeanza kujiwekeza kwa Mungu kwanza. Unaanza na Mungu aliye hai. Lakini leo watu wanapokuwa wanajiwekeza kwa Mungu wanakuwa masikini, ndio wanachekwa. Mpendwa unanisikiliza, hii dunia sio ya kwetu. Hii dunia sio ya kwako. Hata mimi ninavyoongea nitaondoka. Sielewi kama ni kesho au kesho kutwa nitaondoka. Na ndio maana natengeneza maisha yangu kwa ajili ya kesho. Puuza, ongea unavyoongea. Wenye kiburi walianza kina Farao. Tena akilizidi kuliko cha kwao. Lakini siku ya siku walibanikwa kama samaki kwenye jiwe. Wakaganda. Hata utaganda mdomo utabaki hivi. Sala zitakusaidia. Hilo ni bangi unalovuta litakusaidia. Kwa sababu kifo akiangalia bangi na kiogopi bangi. Labda majini ndio ataogopa hiyo bangi. Kwa lazima utengeneze maisha yako na Mungu. Lazima ujue namna ya kuishi na Mungu. Leo tumezizoea Injili. Ukisikia neno watu wanaanza kupiga story, anaongea cha kwake, anafanya kwake, ongea. Inakuja kwako. Na utafiti unaonyesha wenye kiburi hawaishi miaka mingi. Wanakufa mapema. Na leo natangaza ukiwa na kiburi ufe mapema. Tukuweke kwenye futi 4. Utulie hapo. Mungu anasema wacha Mungu ataongezea miaka ya kuishi. Ndio maana kamanda anaendelea kusurvive hapo. Kwa sababu namtukuza Mungu aliye hai. Sasa kijana kama mimi utashangaa midomo ishavimba, ishakuwa meusi, bangi limevuta maugoro. Inanuka bangi mpaka kwenye majasho. Alafu nataka muone mbingu. Mungu sio wa bangi. Mungu ni mtakatifu. Lazima tutengeneze maisha kwa ajili ya kesho. Puuza unavyopuuza, kifo kinakuja. Yaani uzuri kifo kinakuja. Na kiangalia dini yako, na kiangalia uzuri wako ulionao, hakiangalii urembo ulionao, kinakukamata, kinakuning'iniza. Walikufa mpaka mamisi, tukawazika kwenye kaburi. Walikufa wasanii wenye vyeo, tukawazika. Walikufa matajiri, tukawazika. Kwa hiyo usije ukacheka hiki, kumbe cha kwako kiko mlangoni. Tengeneza leo. Tengeneza leo mama. Tengeneza leo dada. Siku ziko karibu, siku zinakaribia. Niseme Mungu abariki.